Wa.
So nikamwambia ni dada ya fulani ambaye nimemchumbia na ni dada yake mkubwa.
Eh, walikuwa sisters.
Sisters, blood sisters.
Blood sisters. Wa.
Toka nitoke.
Eh.
So mama akaniambia ukichumbia huyo huyo hukumuona.
Eh. Eh.
Nikamwambia huyo nilimuona lakini ulinipenda.
Mm.
Akaniambia hapana.
Mm.
Enda achana na huyo, chukua huyu.
Eh. But huyu mnaenda kufanya wedding.
Nikamwambia huyu tumeshapanga kila kitu.
Eh.
Tumeshapanga harusi, tumeshaambia pasta, tumekuja hata kwetu Kitui.
Yes. Mshatangaza.
Na unaoa huyu mkubwa na ule mdogo ako na mimba yako.
Eh. Yes. Eh. Eh. What?
Mimi nikamwambia mimi sina mtu ako na mimba yangu, ako na mimba yako.
Mtumishi mwenye unapanga na wedding naye ako na mimba yako, na huyu mwenye mama yako amekuforce uoe ashakubali.
Hii ashakubali.
Eh, na ni sister ya yule makosa.
Yes.
Eh.
Na sasa mimi nikamuulizia hapo, si ulikuwa unajua mimi nimekuchumbia na nimekuambia nitakuoa, mimba imetoka wapi?
Eh. Eh. Eh.
Kaniambia mimi nilifanya tu mistake tu mahali na boyfriend wangu wa kitambo, mimba ikafanya nini?
Eh.
Ikaingia.
Ngoja. Yaani nyinyi mnapanga wedding na yeye anakucheat na boyfriend wake wa kitambo.
Yes. Na boyfriend yake wa kitambo.
Na nyinyi mnapanga wedding.
Yes. Sasa kwa ofisi nikapanda kwa madhabahu, she's there seated.
Hmm. Eh. Na bibi yako pia kwa hapo.
She's there also.
Eh.
Nakwambia hiyo siku ufunuo haikutembea. Haikutembea.
Uongo.
Haikutembea.
Neno ilipotea.
Ai, tembeaje?
Ukasahau guy.
Haikutembea.
Yaani side chick wako amekuja kanisani.
Nakwambia
Na amekaa hapo na bibi yako ako hapo.
hata ulipofika kwa nyumba, bibi yangu aliniambia service ya pili huku deliver because I know you.
Eh. Eh.
Service ya pili huku deliver.
Nini ili happen?
Ile kushtuka.
Eh.
Nikaona dhambi zangu mbele zangu, maovu yako mbele yako.
We. We.
Alafu njui amekuja akuja kusema nini?
Eh.
Na mke wangu, mama ya watoto wangu.
Mm.
Nimesema mambo haya si ili nikudhalilishe ama nikudharau, na si ati ninajivunia vitendo kama hizo.
Mm. Yeah.
Nimesema kwa sababu ninatubu kwa Mungu na ninatubu pia kwako.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo sijasema hii mambo ili ikuumize.
Mm.
Sijasema hii mambo ndio iharibu uhusiano ama marriage yetu.
Yeah. Mm.
Nimesema ili Mungu anisamee, na wewe pia ukikutana na hii video bado nisamee.
Mm. Mm. Ni siri unatoboa.
I'm sorry. Ni siri ninatoboa ambayo imekuwa yangu na Mungu na shetani na ule mtu ambaye alitumwa na shetani katika ndoa yetu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Yeah. Mm. Hello, good people, and welcome back to Kay G Mtoto wa Mungu TV. And today we have another amazing guest who is ready to share his story with you guys. And I believe you're going to learn from this story. Au sio? So without wasting so much time, let's listen from him. Hello mtumishi.
Hello.
Habari ya leo?
Mzuri kabisa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Oh, nilikuwa na test tu.
Oh, niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa? Karibu sana.
Nimeshiba, nimeshiba.
Naona umeshiba.
Niko sawa.
Watumishi, mikono zinakuwa na nini?
Kwa nini?
Mnakuanga mikono ziko na uzito sana. Na muendi gym.
Unajua ndio ya ile hali ya kupambana na mapepo.
Oh.
Yes.
So
Unajua ukitoa pepo lazima ukuwe na nguvu.
oh.
Ushaona pepo ya kamsichana kadogo inashikwa na watu 8 na bado wanaangushwa.
Eh. Eh. Watu 8 na wanaangushwa.
Hii watu 8 mkamsichana kamoja, kamsichana kadogo tu ka miaka 16. Lakini wanaume hawa ni 8 wamekula gym, ni mambauza, wanaangushwa.
Na ni mabaunza. Wale maasha.
Si ndio hiyo?
Eh.
Wanaangushwa. Sasa lazima ukuwe na uko strong.
Eh, eh, eh. Okay.
Kwa sababu kama uko strong, kwa sababu nguvu ya kupambana na pepo ni ya kiroho na bado pia kimwili lazima ukuwe na nguvu.
Mm. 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 Karibu sana kwa show.
Yes.
Nimefurahia kukuja kwako.
Nashukuru.
Umetoka wapi mtumishi?
Mimi nimezaliwa Kitui.
Mm.
Kitui sehemu inaitwa Mbitine.
Mm.
Kule ilikuwa wakati ilikuwa inaitwa Kitui Central, lakini inaitwa Kitui Rural.
Mhm.
Inaitwa hivyo, huko ndiko nimezaliwa.
Jiintroduce kwa majina.
Hii ninaitwa Pastor Joshua Kilonzo.
Yes.
Mimi ni pastor wa kanisa ya ATG Deliverance Chapel kule sehemu za Isinya.
Mhm. Okay.
Isinya iko ni town ambayo iko between Kitengela na Kajiado. On your way to Namanga unapita Kitengela, unaenda Isinya, kisha unaenda Kajiado.
Oh. Mm. Yes. Okay.
Sasa hapo ndipo nimehubiri Kwa hiyo miaka imepita sasa inapata miaka 8 nikiwa pastor katika ule mji.
Mhm. Okay. Okay.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali chake kunipatia hiyo nafasi tu kuwa mchungaji si kitu cha kawaida.
Yes, yes.
Ni watu wengi wangependa kuwa na hicho kipawa ama kuwa na huyo mwito, lakini Mungu alinipa na akanipatia watu wa kuchunga na akaniamini na mioyo ya watu.
Sio rahisi. Yes. Yes, yes. Kabisa.
Kwa hivyo hapo ndipo tuko na hapo ndipo tunatumikia Mungu.
Leo tunataka tusikie story yako kutoka unakuwa. Tupe story yako kidogo kwanza, ukikua ulikuwa mtu aina gani before tuvuke vile sasa unakuja unaoa. Maana uko na story refu sana hapa wakati unaoa, katika ndoa, katika kuchumbia bibi yako.
Yes.
Kuna vitu zili happen hapo ulinieleza. Watu ningependa wajifunze kutoka kwako.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes, ni ukweli mimi nimelelewa na nimetoka katika familia ambayo nimelelewa na single mother.
Mm. Yes.
Yes, so kule sehemu za Kitui maisha haikuwa rahisi kwa sababu that time miaka ya huko kitambo uchumi ilikuwa mbaya.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Mama hakuwa na mapato mazuri ya kutosha ya kunilea pamoja na ndugu zangu, maana niko na ndugu zangu ambao wananifuata nikiwa first born.
Yeah. Yeah.
So niliweza kusukuma masomo pale nilipofika standard 5 nilidrop shule nikaenda kuandikwa kama houseboy.
Mm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Mahali ambapo niliandikwa kama houseboy ilikuwa tu ni jirani, haikuwa ni mahali mbali, ni mahali jirani tu unaruka fence unaenda pande hiyo.
Mm-hmm. Okay. Mali tu naruka tu. Hey.
So nikaenda nikaandikwa na mshahara ilikuwa nzuri, haikuwa mbaya sana wakati huo, maana ilikuwa shilingi 250 kwa mwezi, kwa mwezi.
Yeah. Okay. Hey. Kwa siku.
Kwa mwezi, kwa mwezi.
Kwa mwezi. 200 ndio 250 ndio nasema mzuri.
Kwa wakati huo ilikuwa inaonekana ni pesa mzuri, kwa sababu bado hiyo kazi ndio niandikwa hivyo, tulifanya kubembelezana, ndio niandikwe hiyo kazi ili ndugu zangu wale wako nyuma yangu waweze kusoma.
Okay. Okay. Okay.
And so nakumbuka it was so interesting kwamba my mother ambaye ni late angekuja achukue loan ya ngiri moja 1000 kwa ile mshahara yangu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa hivyo inamaanisha naenda miezi 4 au miezi 5 bila mshahara, tukilipa ile loan.
Bila mshahara. Okay.
Alafu hata tukikaa hata kabla hiyo loan haijaisha anachukua ingine.
Eh. Eh.
Kwa hivyo hiyo kitu iliniweka pale for around 7 years mahali pamoja, ukiwa au move awendi mbali, kwa sababu ya sasa wewe ndio umekuwa unatumika, ndio wale ndugu zako wasome na maisha iendelee katika familia yenu.
Ish. Wa. Yeah. Yes. Mm. Yes. Ehe. Yeah.
Lakini maana nashukuru Mungu kwa sababu Mungu bado kuna wakati ilifika akanitoa hapo.
Okay.
So kuna wakati ilifika nikiwa naenda kwa soko nikakuta crusade inahubiriwa.
Mm. Okay.
So na remember ule mtu alikuwa anahubiri, alihubiri akasema Mungu anataka akutumie na kubadilisha maisha.
Eh.
Mimi nikaona maisha yangu si mzuri.
Eh.
Na nikajua tu kama huyu mtu ananiambia nikiokoka maisha yatakuwa mzuri, wacha tu niokoke.
Eh. Oh, so uliokoka kwa sababu maisha itakuwa mzuri.
Ilikuwa ngumu. Maisha ilikuwa ngumu.
Mm.
Unakuta unaamka asubuhi, ukiamka asubuhi unajua unaenda kuchota maji.
Eh. Eh.
Na nili unaenda na punda mbali kilometers.
Eh. Eh.
Unarudi unachukua ng'ombe na mbuzi unapeleka kwa malisho.
Eh.
Ukitoka hapo unaleta ng'ombe na nini unaweka.
Eh.
Ukiweka bado ukimaliza hiyo unaweza ukatuma kwa soko ama bado ukatuma kwa shamba.
Yes. Eh.
So life ilikuwa hiyo, nilikuwa nimeona sasa there is no hope.
Yes.
That is a life ya kutumwa, ya kutumika, kuchomeka na jua, kufanya kazi zile mzito mzito.
Yeah. Mm. Yes. Yes.
Maana kwa hiyo familia ulikuwa unakuta kuna mavijana wa rika yako, lakini ile kitu imewashinda, wewe ndio unatumwa.
Eh. Eh. Okay.
Akiambiwa enda uinue hiyo mawe, ashindwe na kuinua.
Eh.
For example, ashindwe kuinua, ndio unaambiwa uinue, na ni mtu mwenye ana nguvu kukuliko.
Eh. We.
So sasa maisha ilikuwa hiyo ya maisha mangumu mangumu.
Eh.
So niliposikia injili inahubiriwa, mimi nikaamua acha niokoke.
Mm. Yeah.
Sasa nilipookoka, nikarudi nyumbani hiyo jioni, nikaambia mama alikuwa ameniandika kama houseboy, mimi niliokoka.
Mm. Eh. Eh.
So naye bado alikuwa mtu wa kanisa, akafurahia.
Yes. Eh.
So nashukuru Mungu maana anja wewe ni nyima nafasi ya kwenda kanisa.
Yeah.
So hiyo nilikuwa tunaenda kanisa tunaabudu, naenda kanisa tukaabudu, naenda kanisa tunaabudu.
Yes. Yes.
Na haikuchukua muda mrefu sana.
Yes.
Nachukua kwanza, nakumbuka nilichukua like two years.
Eh.
Nilikuwa naenda hiyo kanisa.
Yes, yes.
Sasa ule pastor ambaye alikuwa pastor wangu akasikia the next church Kuna scholarship inapeanwa ya wale mavijana ambao wanataka kusoma Biblia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yes.
So akakuja akaniambia kuna scholarship kwa hapa, kuna Bible school imekuja hapa ya wazungu, unaweza ukajiunga ukaona kama unaweza ukasoma, at least tuone kama maana unaonekana kama kuna kipawa cha kuhubiri, ukatrainiwa kuhubiri.
Mm. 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 Yes.
Sasa hivyo ndivyo nilienda Bible school ambayo ili last for 2 years or so.
Mm. Mm.
So nikamaliza, nikagraduate, na pia katika hiyo Bible school nilisomea masonry.
Eh. Okay.
Nilikuwa nikienda klasi ya Bible school asubuhi, masaa ya jioni ninaji-excuse nakosa kuingia kwa klasi ya theology, naingia klasi ya masonry.
Yeah. Mm. Eh. Okay.
So nikatrain, so nikigraduate kama pastor, niligraduate pia kama masonry.
Yeah. Okay. Mhm.
So nilikuwa nanijiambia kama hii ya kanisa ya uchungaji haitafanya, hii ya ujenzi itafanya na ile.
Eh. Utaendeleza hiyo. Yes.
So wale wengine, kuna wale walisema watu wasoma Biblia peke yao, lakini mimi nikaambia mwalimu, juu kwa hii kanisa bado kuna technical inafundisha watu cherehani, inafundisha watu mjengo na vitu zingine kama hizo.
Mm. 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 Eh. Yes. Eh. Mm.
Wacha mimi ni klasi ya jioni nitakuwa napewa notes, ninaandika, naenda kusomea kwa nyumba, wacha nifanye ile ya mjengo.
Eh. Mm. Eh. Yes.
So nikafanya ya mjengo. So nikapata certificate ya Bible school, bado nipewa ya mjengo.
Eh. Eh. Okay.
So nikagraduate kama fundi.
Okay. Mhm.
So nilipo graduate hivyo, sasa mimi ni fundi pastor.
So we ni fundi pasta.
Sasa mimi mambo ya ujenzi ninajua.
Eh. Namba moja.
Niko na kabiro yangu, niko na ngulumala, niko na kijiko, niko na spirit level, bado ziko kwa nyumba.
Okay. Mhm. Yes. Yes. Sikra zenye huwa zinafunzwa pale Bible school zenye hatuelewi ni gani?
Unajua sasa pale sasa unajua ile ni college ya mapasta na unafundishwa kuwa pasta.
Yes. Eh.
Sasa huwezi ongoza mtu mkuu level moja.
Okay.
Lazima ufundishwe kitu ambacho kiko zaidi ya kile anajua.
Oh.
Unaona sasa?
Eh.
So lazima ili ni kuwe pastor wa mtu, ni kuwe kuna vitu najua yeye hajui.
Eh.
Sasa pale una especially ile tulifunzwa pale, tulifunzwa kitu kinaitwa heart ya preaching.
Oh. Eh. Okay.
Maana iko na dimension tatu.
Eh.
Heart ya preaching.
Yes.
Kuna hermeneutics, kuna homiletics na kuna apologetic.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa hizo ndizo tulifundishwa kwanza kwanza.
Okay.
Juu unatrainiwa uende kama missionary. Sasa lazima ukuwe unajua maana homiletics inafundishaga kuandaa mahubiri na kwenda kuyahubiri.
Mm. Mm. Na pia hapo hivyo, pole kwa kuuliza hiyo swali. Huwa mnafunzwa namna ya kuitisha pesa pia?
Lazima.
Oh, so mna hiyo kitu inatokanga huko.
Lazima. Lazima ufundishe kwa sababu bado hata hiyo kufundisha watu, si tunafundisha kuitisha, unafundisha watu kutoa.
Oh. Eh. Eh. Oh. Si ndio hiyo kuwafunza namna ya kutoa ndio kuitisha.
Unafundisha watu kutoa. Yes.
Eh.
Sasa lazima na wewe ukuwe umefundishwa ndio usije ukafundisha watu kutoa nje ya Biblia.
Eh. Eh. Oh.
Lazima ufundishwe vile ya kufundisha watu kutoa katika Biblia, si nje ya Biblia.
Eh. So hii mambo mnasemanga usipotoa umelaaniwa, usipotoa wewe Mungu atachukua kwa njia nyingine, ni za huko.
Unajua pia kuna ile unajua sasa kuna hiyo, unajua bado katika kila sekta kuna watu rogo.
Eh. Eh.
Unakuta huyu mtu, unajua leo wale waizi sugu ni watu wamesoma.
Wametoka huko. Ndio nataka kujua hizi vitu wanafunzwa huko ama wanakuja na wanatengeneza huko.
Ni watu wamesoma. So
Eh.
unaona, for example, yule mtu ambaye ataenda kuimba kwa bank lazima anajua mambo ya bank.
Mm. Eh. Eh. Oh.
Sasa yule mtu ambaye anatumia jina ya kanisa kuiba lazima anajua njia mzuri ya kufundisha watu kutoa, lakini maana anataka shortcut, atatumia hiyo njia ya rogue ndiyo apate pesa kwa haraka.
Eh. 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 Mm. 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 Mhm.
Umeona sasa? Kwa sababu already anajua ile njia nzuri ya kufundisha watu kutoa na wanatoa ni hii, na maana ni mrefu, anataka kujitajirisha kwa haraka, atatumia hiyo rogue atishie watu.
Mm. Eh. Mm. Eh. Oh.
Atishie watu, usipotoa utalaaniwa.
Eh.
Ijapokuwa Bible inasema tu kuna laana ya mtu ambaye hajatoa, lakini si ya haraka hivyo.
Okay.
Hiyo laana si ya haraka hivyo.
Oh.
Maana pia God is a merciful God.
So kuna kauongo fulani huwa wanaambia watu.
Yes.
Aha.
Yes.
Mmesikia nyinyi wenyewe, sio mimi nimesema.
So wanatumia hiyo kukamata akili za watu.
Eh. Oh. Okay.
So katika hiyo kuna hiyo heart of preaching, homiletics, hermeneutics, na apologetics.
Mm. Okay. Wewe ukamaliza mambo ya shule, ukapewa certificates.
Ndizo nikamaliza mambo ya shule. Ijapokuwa kulikuwa bado na some other topics tulijifunza, lakini hizo ndizo zilikuwa main.
Okay. Okay.
So nilipomaliza shule, ikakuwa sasa mahali nilikuwa nafanya kazi kama houseboy, siwezi rudi.
Eh. Eh. Yes.
Ndio already wako na houseboy mwingine na walichange system.
Eh. Yes.
So nikakaa tu pale kwa kijiji, nisione kitu ya kufanya nini nini.
Mm.
Sasa siku moja mama mmoja wa kanisa alikuwa anajengewa nyumba.
Eh.
Na sasa akaniita nikuje kama fundi na fundi mwingine.
Eh. Oh.
So tukuwa tunajenga, akaniambia, nikamwambia mimi natafuta kazi.
Mm.
Akaniambia basi kuna Mumasai najua. Huyu mama alikuwa anakaa Nairobi hapa South B.
Okay. Mm.
Kuna mzee Mumasai wana huko mahali kunaitwa Konza, nilisikia anataka mtu wa kulisha ng'ombe.
Eh. Eh. Yeah.
Na alikuwa anasema akimpata atamlipa 1500 kwa mwezi.
Eh. Yes. Yes.
So mimi nikakompea 1500 na 250.
Mm. Eh.
So nikaona hapana, hizo vitu haziendanishi.
Eh.
So nitakaa hapa tu ningoje nikuje kupata 250 badala ya mimi niende nichukue 1500.
Hapana. Yeah.
So akaniambia kama uko tayari, mimi nitakulipia bus fare.
Mm. Yeah. Yes.
Twende na wewe Nairobi, uende unikutanisha na huyo mzee, tuone kama utaenda kazini kwake.
Mm. Yes. Mm.
Na nikamwambia niko tayari, nikaenda nikamwambia mamangu, akaniruhusu.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Hiyo siku ikafika, tukaingia kwa basi.
Mm. Yes.
That was my first time, for your information, kutoka kwetu Ushago kukuja Kitui Town.
Eh. Eh.
That was the first time ni Kitui.
Na kwenu ni Kitui bado. Eh.
That was the first day niliona Kitui Town na macho.
What? What?
Ayai.
Eh.
Yaani unaona sasa kutoka kwetu kwa boma kwenda Kitui Town, that time ilikuwa inalipa 50 bob.
Eh. What?
Na si kwa maisha yangu yote, nilikuwa over 20s. Maisha yangu yote sikuwa niwahi kanyanga Kitui Town.
What?
Nilikanyanga hiyo siku nikipita nikiletwa Nairobi.
Mm. What?
So ndio nilifika Kitui Town, nikauliza tumefika Nairobi, nikaambiwa hapana.
Eh. Eh. Oh, wewe ulidhani umefika Nairobi.
Nikaambiwa hapana, bado kuna safari.
Eh.
So tumefika very early in the morning.
Yes.
Like masaa 1, masaa 12 hapo.
Eh.
So tukaenda tukakunywa chai mahali kwa kibanda.
Mm. Yes.
Tukatoka sasa tukaingia basi.
Yeah.
Zile zilikuwa basi mrefu.
Mm.
Zile zilikuwa za wakati ule tunizani hatukuwa tumetoka. Tulikuwa basi mrefu.
Mm. Eh.
Tukaingia tukakuja pole pole, barabara ya lami ya congregation, corrugation hakuna.
Mm. Mm.
Tukapita tukafika that night. So tukashuka tukaingia basi ingine ikatuleta South B.
Mm. Eh.
Mahali huyo mama alikuwa anakaa na bwanake.
Eh.
Tukafika akaambia mwanake, huyu kijana nimemleta kwa sababu ya yule rafiki yako Masai.
Mm.
Na lazima anataka mchungaji wa ng'ombe zake.
Yes.
Na mimi kula unijua alikuwa anachunga, sasa nitachunga shindwa kuchunga za Masai.
Mm.
Unajua za Wakamba unachunga ikiwa na punda ndani, na punda ni yako ya kuchota maji.
Eh. Oh, okay.
So hizi za Masai unaambiwa mazuri ya huko Masai.
Eh.
So tukalala.
Mm.
So it was on a weekend.
Yes.
So tumefika hiyo Saturday, ikabidi tukiamka asubuhi tuende kanisa.
Mm. Mm.
Ndio sasa huyo Masai akuje Monday tuone na yeye.
Mm.
Nilikuwa naambiwa tunaenda na train. Juu ilikuwa ni train hiyo inaenda pande hizo.
Yeah.
So tulipoamka asubuhi ndio nilienda kanisa yenye ilikuwa karibu.
Eh. Yeah.
So nilipo nikapewa nafasi nishuhudie.
Mm.
Ikakuwa Kiswahili inanisumbua.
Eh.
Lakini bado nilishuhudia.
Eh.
Na ule pastor akasema huyu vile ameshuhudia, huyu ni kama mtumishi.
Eh. Yes.
Kumbuka nimetoka Bible school.
Yes.
Huyu ni kama mtumishi.
Mm.
Akaniuliza ulikuwa unaenda wapi? Nikamwambia. Akaita huyu mama akamwambia hapana, huyu ni mtumishi, usimpeleke Masaini.
Mm. Yes.
Wacha tumtafutie vibarua vibarua, maana ako na ID, ajipanga pange ndio tuone vile maisha itakuwa.
Yes. Yeah.
Huyu ni mtu mkubwa, huyu ako na kipawa.
Eh. Eh.
Huyu mtu ametoka Bible school, maana already nimeshasema.
Yes.
Oh, ametoka Bible school, huyu hahitaji kwenda huko Masaini kulisha.
Mm.
So ndio alinitafuta vibarua vibarua.
Yeah.
Nikakaa South Beach pale Kabirila, hapo Mariguini, Kisii Village, tukakuwa najua jua huko.
Mm. Yeah.
So baadaye sasa nikajisimamia, nikakuwa sasa nimejua Nairobi, nimejisimamia.
Eh.
So I decided nitoke South B niende nikae Mlolongo.
Eh. Yeah.
So nikamove kutoka South B nikaenda Mlolongo sasa.
Mm. Yes.
So nilipoenda Mlolongo nilitoka tu vile mtu anatoka akitafuta kazi.
Mm. Eh.
So nikasimama kwa gate ya Steel Wool pale Mombasa Road.
Mm. Eh.
Hiyo siku alikuwa anachukua na watu wakanichukua.
Mm.
So waliponichukua nikaenda kukuta ile mshahara wanalipa ni 225 per day compared na
Mm. Per day. Mhm.
Mm.
Ile 250.
Per month.
So nikaona life inaanza kuchange.
Eh.
So nikaanza kulipa per day, mnalipa hiyo Friday, unapewa elfu yako na kitu hivyo hivyo hivyo.
Eh. Yeah. Mm.
Lakini sasa ile kipawa yangu ya uchungaji ninaichochea. Nilipokuja Mlolongo, I also joined a church.
Yeah.
Sasa nikakuwa nachochea kile kipawa.
Mm.
So ikakuwa sasa watu wamejua huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ni mtumishi wa Bwana.
Mm.
So already nimeanza kugrow sasa, ni mimi ni mama choma.
Yes.
Kwa sababu nitoka Nairobi nikuja South B, nimetoka South B nimekuja Mlolongo, hiyo apata around 4 years ambazo sasa nimetumia nikiwa katika mtaa.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
So nimejua mtaa vizuri.
Yes.
So that time, story kwa hapa sasa, that time nikaamua sasa nitaoa.
Mm. Yes. Mm. Eh.
Na ile kanisa nilikuwa naenda nikajua msichana fulani hapo kwa hiyo church sasa.
Eh. Hapo ndani. Yes.
So msichana alikuwa very much committed in the church, akangeimba kwaya, angekuja kesha na mimi the same.
Yeah. Yeah. Yes.
So nikamapproach.
Mhm.
Kama unajua kwa kawaida Africans huwezi approach msichana siku moja akubali.
Yeah.
Hata kama atakuja kukubali lazima akuhangaishe kidogo.
Yes. Eh.
So nikamapproach, tukaenda enda out kidogo, tukakula kula chips na yeye, tukakunywa kunywa chai.
Yeah. Ulikuwa umepatapata tu pesa pesa.
Kwa tu pesa ndio nalipa pale still.
Mm. Mm.
So ule msichana akakuja siku moja akakubali.
Eh.
So alipokubali nikamundurusi kwa mamangu.
Yeah.
Maana that time mamangu alikuwa amemove kutoka Ushago amekuja Mlolongo.
Eh. Okay.
Naye ako na tubiashara twake.
Okay.
So nikamuintroduce kwa mama.
Yeah.
That time ndugu yangu mwenye alinifuata alikuwa amemove kutoka Ushago akakuja Nairobi.
Mm.
There were also nimejua kwa they are my aunties, my uncles, my cousins wenye wanakaa huko Nairobi.
Yeah. Mm. Mm.
So nikamuintroduce kwa, nikamwambia this is a girl nina want to marry na tunapanga harusi.
I want to marry. Yes. Eh.
Obvious, unajua sasa mimi nimeokoka, nimeanza kuwa mtumishi.
Eh.
Ni ile tu una uwezo wa na kawaida.
Mhm.
So unataka ile sifa ya harusi.
Eh. Ujikakamue.
Hii kabisa, ile sifa ya harusi.
Pastor aliwa na wedding.
Hii ndio hiyo.
Mm.
So tuka mzee akajulikana.
Eh.
Akakuwa anaweza enda kwangu, anashinda huko, mama yangu yako hapo.
Eh. Eh. Lakini sasa akishinda kwako anafanya nini na mnasema usinini na msichana kama hujaoa?
Sasa hatuko nini?
Oh, amuku nini?
Hatuko nini?
Oh.
Ni ukweli hatuko nini?
Okay.
Sasa ni kukuja tu, anakuja na maana mamangu ako pale.
Alikuwa tu akuje na aende. Oh, yeah.
Na anavua manguo, wanashinda na mama, ndio anataka kujifamiliarize na familia yenye anaolewa.
Mm. Yes. Yes. Eh, yeah.
So tukaendelea hivyo. That time mamangu alikuwa anaugua.
Yes.
Alikuwa anaugua ugonjwa ya kansa, alikuwa na kansa ya maini.
Mm. Mhm.
So ndio tulikuwa tunapambana pambana nayo, tupambana pambana nayo.
Eh.
So mama akapenda msichana, mandugu zangu akampenda, makazini zangu, maadis.
Mm. Eh. Yes. Yes.
Na ile munda ya kuchumbiana ilienda munda ya almost a year.
Mm. Mkiwa tu pamoja, mkijuana.
Tulikuwa tu pamoja, tumeshaambia hata pastor.
Wow.
Tumeshaambia hata mke wa pastor.
Ish.
Ndio zote tuko church moja.
Mm. Mm. Ashajulikana.
Ashajulikana huyu ni wangu.
Eh.
Hata mabeste pale kwa mtaa wanajua huyu msichana ni wa mtumishi.
Mm. Ni wa mtumishi. Wa.
Hiyo alikuwa anajulikana hivyo tu. Hata tukimaliza ibada tukitoka naye, tulikuwa tunatoka church, hakuna mtu ako anauliza kitu.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Anajua huyu ataolewa na huyo na wanapanga harusi.
Yes.
Tumeshaambia pastor, tumeshaambia wazazi. Na pia isitoshe nilikuwa nimeambia mama yake.
Mm. Eh. Oh.
Mama yake sasa mwenye amemzaa si baba, mama. Ndio mama alikuwa tunajuana.
Mhm. Okay.
Nikamwambia mama sasa, mama bado alikuwa anakuja the same church, lakini mzee alikuwa wa church nyingine.
Alikuwa anakujanga hiyo church? Hey. Okay.
Yaani mzee hakuwa amekubali hizi church za kiroho.
Kiroro.
Sasa yeye alikuwa amekaa tu bado Catholic.
Mm. Oh. Mm.
Lakini sasa mama na wasichana wake walikuwa wameenda hiyo church.
Mm. Oh.
So ikafika mahali sasa mamangu amekuwa mgonjwa na amelazwa hospitali.
Mm. Okay.
Na that time ndio ugonjwa ilikuwa imemshindia kabisa. Unakuta unaweza enda hata tu hapo kwa hospitali hata kujua.
Oh.
Hata jua ni nani huyu, mpaka umwambie mimi ni fulani, ndio ameshindiwa kabisa.
Okay. Mm.
Sasa marafiki walikuwa wanakuja kwa wanaona mama, wanarudi.
Mm. Yes.
Wanaona mama, ninakuja na huyu, tunaenda na huyu.
Mm.
Hata huyo alikuwa nimechumbia, tulikuwa tunaenda naye mara mingi.
Okay.
Hata wakati mwingine anaenda tu peke yake.
Okay.
So siku moja huyu msichana sasa, kuna msichana mwingine sasa huyu, wacha huyu nimechumbia.
Mgani huyu? Hujatueleza huyu mwingine ni mgani?
Sasa kuna huyu msichana ambaye leo hii ndiye mke wangu.
Okay.
Sasa huyu alikuwa nimechumbia wakati sikumuoa. Kuna kitu kilifanyika sikumuoa.
Tueleze venye kulienda kwa sababu wewe umetueleza huyu wa kwanza, huyu wa pili hujatueleza.
Sasa kuna mwingine alikuwa tunaenda kanisa na yeye ambaye sasa alitokelezea hapo.
Yeah. Okay.
Tulienda siku moja nikiwa naenda kuona mama, akaniona that morning.
Eh. Eh.
Akaniambia mimi sijaenda kuona mamako.
Eh.
So kama unaenda kumuona leo, situendanishe.
Eh. Ndio uende naye, mlikuwa mmejuana naye kivipi?
Sasa ni sister wa church.
Mm. Oh.
Hatukuwa na any connection yoyote, siku, yani hatukuwa na urafiki ile ya undani.
Yeah. Mm.
Ni ile ni sister tunaendaka church moja na yeye.
Yeah.
Hivyo tu, hakuna kitu kingine ilikuwa katikati yangu na yeye.
Mm. Yes.
So masaa ilipofika ya kumwendea kwenda kuona mama, sasa nikapitia kwake.
Yeah.
Huyu dada alikuwa na kazi yake ya nguo mahali.
Yeah.
So nikaenda nikamwambia niko tayari twende.
Yeah.
Akaniambia sawa twende. Tukapitia kwa soko tukanunua matunda hivi na tukaenda.
Mhm. Mhm.
Tukafika hapo masaa ya saa 6, tukaingia hapo Kenyatta.
Yes. Mhm.
Tukaenda tukaona mama. Hiyo siku mama alikuwa amefungua macho.
Mhm.
She could talk, she could even recognize people.
Mhm. Yeah.
So akanijua ni mimi. Lakini sasa akakuwa huyu msichana hajamjua ni nani.
Yes.
So tukakunywa soup,
Mm.
tukakula matunda, tuka hivyo tu.
Mm. Mm.
So tulipomaliza sasa ile kwanza, kuna watu wengine wa familia walikuwa wamekuja kumuona, ma uncles, ma aunties.
Mm.
So kuna vyombo zilikuwa chafu sana hapo kwa meza.
Yes. Mm.
Ile vyombo zilikuwa safi, chafu, tumeshafika.
Mkafika ndani kumuona mamako. Eh.
So mama tumekula naye hapo hapo, na bado kuna watu wengine walikuwa wamekuja asubuhi na mapema kumuona, wakaacha madhamozi hapo, masahani nini zikiwa chafu.
Mm. Hapo hapo. Mm. Eh. Yes. Mm.
So yule dada akachukua zile vitu akasema wacha niende pale kwa sinji nifanye nini?
Nioshe.
Nioshe. Na akachukua yeye akaenda.
Usafi muhimu. Mm.
Akaanza kuosha.
Yeah.
Si nimebaki hapa na mamangu kwa kitanda tunaongea.
Eh. Eh.
Cha kushangaza, mama aliangalia huyo msichana akiwa anaenda hivi.
Mm. Eh.
Akaniuliza, huyu msichana ni wa nani?
Mm. Yes.
Nikamwambia huyu msichana anaitwa so and so wa so and so.
Eh. Eh.
Cha kushangaza, huyu msichana alikuwa dada mkubwa kwa yule nilikuwa nimechumbia.
Mm. Mm. Wa.
So nikamwambia ni dada ya fulani ambaye nimemchumbia na ni dada yake mkubwa.
Eh. Walikuwa sisters.
Sisters, blood sisters.
Blood sisters. Wa.
Toka nitoke.
Eh.
So mama akaniambia ukichumbia huyo huyu hukumuona.
Eh. Eh.
Nikamwambia huyo nilimuona lakini ulinipenda.
Mm.
Akaniambia hapana.
Mm.
Enda achana na huyo, chukua huyu.
Eh. But huyu mnaenda kufanya wedding.
Nikamwambia huyu tumeshapanga kila kitu.
Eh.
Tumeshapanga harusi, tumeshaambia pastor, tumekuja hata kwetu Kitui.
Yes. Mshatangaza
Nimeshaambia mamake, mwenye amebaki ni baba, ndugu zake na dada zake, hata huyu anajua nimechumbia dadake mdogo.
mpaka tarehe msha set.
Tumeshaseti kila kitu.
Wa.
So akaniuliza, nikamuuliza itakuwaje?
Eh. Eh.
Akaniambia mimi nimekuambia huyu ndiye bibi.
Eh.
Huyu ndiye material wife. Take this one. Ule mwingine wewe tafuta vile utaachana naye.
Eh.
Kwa sababu huyu nimeona ndiye atamake a very good wife for you.
Ah. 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 Kwa sababu ameosha vyombo ama nini aliona kwake akienda hivyo?
Sijui hizo vyombo zilioshwaje. Sijui ni vyombo zilioshwaje. Mbona ule mwingine ameosha hata manguo na ameosha hata nyumba na amemuoshea na amekuwa akikuja hata kumuona na anamletea hata chakula na anampikia.
Eh. Eh. Yes.
Sasa mimi sasa hapa nikabaki na maswali.
Uko mataa.
Niko nimebaki kwa mataa.
Mataani.
So sasa mama amesema yule niachana na yeye, nichukue huyu ndiye atakuwa material wife.
Yes. Eh. Wife.
So story iko hapa.
Hmm. Eh, sisi tuko ready. We dey ready.
So nikabaki na nitafute jinsi ya kudivorce huyu.
Eh. Eh. Eh.
Nibaki na huyu mkubwa.
Mwenye mama amekwambia uoe.
Naelewa ni blood sisters. Not from step mothers. Toka nitoke.
Eh.
Mtu na dadake mdogo, mtu na dadake mkubwa.
Mm. Mm.
So nikabaki na kazi ya sasa huyu nitamtafutia makosa, nitaomba maombi gani, nitafanya nini?
Mm. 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 Eh. Eh. Eh.
Mimi nikashindwa.
Ukashindwa.
So mama yangu aliposema hivyo hakukaa sana.
Eh.
Alikuja akafariki.
Oh, after amekwambia wao wawili.
Akafariki na alifariki tulikuwa hatujaoa bado.
Yes.
So alipofariki kama church tukajipanga twende wapi? Twende mazishi Kitui.
Yes.
Tukazike mama ya mchungaji mdogo.
Mchungaji.
That time sikuwa mchungaji mkubwa, so niko mchungaji chini ya mwingine. So tulipopanga, kati ya wale watu wa ndada wa rika walisema watakuja kwa mazishi.
Yes.
Huyu sasa niliambiwa nioe, yeye alitafuta ngari akakodisha na akabeba wengine marafiki zake hii kivyao.
Yeah. Walikuja kivyao.
Yule ambaye nilikuwa nimechumbia hakukuja mazishi. Hakukuja.
Ule mwenye ulikuwa unafaa mfanye wedding.
Hakukuja. Mimi I don't know what happened kwa sababu mpaka dakika za mwisho tulikuwa naye hata kwa matanga. Lakini sasa siku ya kukuja mimi sijui kuliendaje.
Yes.
Naelewa huyu mkubwa hakuna kitu nimemwambia.
Yes.
Na hakuna kitu mama alimwambia.
Yes.
Lakini yeye alichukua badi ni akatafuta ngari akakuja kwa mazishi nyumbani.
Kwa mazishi.
Kwanza akachukua kahaya na akachukua marafiki zake.
Yes.
So akakuja kwa mazishi. Tukamaliza mazishi. So elewa pasta wangu wako, mke wake yako na mapastas wengine wamekuja na watu wachache na wazee wa kanisa wako.
Yeah.
Wakati nimaliza mazishi, walienda wakasimama chini ya kamuti mahali. Hao watu wa Nairobi wananingoja wakuje nikuje waniage na wanipatie kitu kanisa ilichanga kama
Mchango wao.
mchango yao, waniambie sasa hii tumesema tukuachie juu sasa hiyo ni tunakuambia pole.
Pole.
So mimi nikaenda wakanipatia ile walinipatia, na huyu dada alikuwa amesimama hapo.
Yeah.
So nikasikia tu ndani ya roho yangu niseme kitu.
Yes.
So nikamwambia okay, kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie nini? Nikamwambia huyu dada amesimama hapo mbele ndiye mchumba wangu.
Huyu mwenye mama yako alisema umuoe akienda kufa.
Yes. Na hatukuwa tumepanga naye, na mimi sikuwa nimepanga. So I was imprompted by something I don't know.
Ama ni spirit ya mama yako.
Ninaona hivyo. Wewe sasa umeanza kuongea, umeanza kukua.
So mama yako hiyo siku hata matanga ali make sure amefanya kitu.
Ni yes. Make sure ameongea. So niliposema hivyo, unajua pastor ako hapo na mkao na unajua alikuwa nimesema ni yule na ule ni sister yake.
Yes.
So wakitoka hapo alitoka na maswali. Lakini
Na wakati ulisema hivyo yeye alisema nini?
yeye alifanya kunyamaza. Yaani baadaye nilipomuuliza, aliniambia hiyo kunyamaza ilikuwa ni kushtuka. Juu sijawahi mwambia nampenda, sijawahi mwambia niko na maono, na anajua sister yake ndiye yako.
Yes.
So na nimemwambia nitamuoa. So na watu wa kanisa wanajua ni ule mwingine
Hata yeye alikuwa anajua unapanga wedding na wale.
na ule na sister yake.
Yes.
So wakamaliza wakaingia kwa magari wakaenda. Mimi nikakaa nyumbani zile masiku nilikuwa nataka kukaa, nikarudi.
Yeah.
So niliporudi nikakuta huku mlolongo
Kimeumana.
kimeumana. Juu umesema huyu ndio naoa na ule tunajua ni huyu. So sasa yule mtu aliniokoa ni mama yao.
Okay.
So nilipofika Mlolongo akajua nimekuja, alinitumana.
Okay.
Walikuwa na kahoteli mahali. Mimi nikaenda. Unajua vile aliambia? Aliniambia, Joshua, mtoto wangu, unataka kuniharibia wasichana wote. Kwa sababu umechukua huyu mdogo ukaharibu.
Yes.
Unachukua mkubwa uharibu. Nikamuuliza nimeharibu aje? Akaniambia, huu mlipokuwa kwa matanga, ulisema unaoa huyu mkubwa na ule mdogo ako na mimba yako.
Yes. What?
Mimi nikamwambia mimi sina mtu ako na mimba yangu.
Mtumishi mwenye unapanga na wedding naye ako na mimba yako, na huyu mwenye mama yako amekuforce uoe ashakubali.
Ako na mimba yako. Hii ashakubali.
Na ni sister ya yule makosa.
Yes. Sasa mimi nikamwambia mama, nikamwambia mama, mimi msichana wako ana mimba yangu, kama ako na mimba si yangu, maana mimi simjui kimwili.
Ah.
Kwa hiyo ukitaka kujua muita hapa.
Yes.
So mama akaniambia wewe enda, hiyo mambo nitajua. Vijana tunawajua, mnaekanga vijana mimba na mnaruka. So nilipoenda naye na mimi nikaenda direct kwa huyu sasa mkubwa mwenye nimeproposea kwa matanga. Nikamwambia, nikamuuliza mambo iko namna gani. Akaniambia mimi nilishtuka kwa sababu ulisema unanioa. Ni ama ndio kuna kitu tumepanga na kuna kitu tumepanga. Na haya dada yangu mdogo ako na mimba yako na kila mtu anajua hiyo mimba ni yako.
Yes.
Juu wewe sasa wewe ndio unamchumbia. Nikamwambia kama huyu dada yako ako na mimba mimi sijui. Na hiyo mimba mimi si yangu kama iko. Hey.
Lakini mpenzi wako.
Hey. Sasa tukuwa tunaongea tu hivyo hapo kwa kazi, huyo dada yake mdogo akaingia. Kwa hiyo kazi ya dada yake sasa.
Yes.
So alipoingia tukanyamaza.
Yeah.
Tukaendelea mastori za kawaida. Sasa huyu ndio dada yake ni ako na authority juu yake, akamuuliza. Akamuuliza fulani, hiyo mimba uko nayo ni ya nani? Akamwambia kwa nini unauliza, si mimba tu iko na mwenyewe. Akamwambia si tutajua huyo ndiye bwana yako ndiye anakuoa. Akasema hapana, Joshua ni pastor ameokoka, mimi sina mimba yake. Mimba yangu niko nayo ni ya iko na mwenyewe.
Ni yangu.
Na sasa mimi nikamuulizia hapo, si ulikuwa unajua mimi nimekuchumbia na nimekuambia nitakuoa. Mimba imetoka wapi? Akaniambia mimi nilifanya tu mistake tu mahali na boyfriend wangu wa kitambo. Mimba ikafanya nini? Ikaingia.
Ngoja. Yaani nyinyi mnapanga wedding na yeye anakucheat na boyfriend wake wa kitambo.
Yes. Na boyfriend yake wa kitambo.
Na nyinyi mnapanga wedding.
Yes. Sasa harusi ndio hii inakaribia.
Hey, what?
Tumeipanga hata haina miezi 8 inakuja. Tulikuwa tumepanga pre-wedding. Tukaachana pre-wedding na miezi 2 au 3 ndio tuingie kwa harusi.
Yes.
So, sasa yeye kumbe yeye ako na boyfriend wa kitambo anene naye.
Eish.
So aliposema hivyo mimi nikasikia niko free.
Oh, aliona umekataa kunini akasema wacha ni nini na huko nje.
Kama wacha siku hizi anaita kugonga. Mimi nimekataa kugonga.
Oh, wewe ulienda akasema acha niende nika.
Nigongo na huko mbele. Mimba ikaingia nayo. Shetani ni nani?
Yes.
Anajua kuaibisha mtu. Sasa sasa alipofanya hivyo nikaona sasa hapo nimekuwa vindicated.
Yeah.
Nikamwambia huyo sasa niko nayo ni aje? Hii kitu tufanye ama tufanye? Akasema si dadangu amesema tu wazi kwamba mimba si yako.
Hii yako.
Kwa hivyo mimi nakupenda. Tupange hivi. Ni kama
Na alikupenda aje haraka hivyo?
huyu dada ni kama alikuwa ananipenda kitambo.
Alikuwa amekufia kukufia kitambo.
Alikuwa ameni kitambo. Sasa niambia ni sawa tu kama iko hivyo tuendelee.
Aha.
Unajua nimwambie aje? Hapo hapo date tulikuwa tumeweka kwa harusi. Hatutabadilisha.
What?
Hatuku change date. Tulikuwa tumepanga kwa hii mwezi wa 5 tarehe 1 na ndio tulioa.
So, hukubadilisha hiyo mwezi ulikuwa inafaa uoe sister yake.
Sikubadilisha. Ile date nilichange ni ya pre-wedding.
Iliendelea hivyo hivyo.
Ndio nilisukuma kuja mwezi wa 4. Nikaitoa huku mwezi wa 2.
Huyu sister alisema nini?
Siku change. So tukatoka na huyo wangu sasa ni mkubwa wake, tukaambiana sasa tuende kwa wazazi.
Kwa wazazi direct.
Tulipoenda kwa wazazi, juu baba ako hapo na anajua msichana wangu ako na mimba na anaona ni yangu, mama akaongea sasa.
Oh.
Akaambia mzee, tulikuwa tunafikiria huyu ndio mbaya, lakini mtoto wetu ndio mbaya.
Yes.
Ndiye alienda na watu wengine kule nje akaacha pasta, akachukua mimba, lakini juu pasta tunamjua, tunaenda kanisa na yeye hana ubaya, amependa huyu, situmwache.
Yeah.
Mzee akasema kile mimi sitaki ni vita. Nisikie huyu mkubwa amepigana na mdogo juu yako.
Yes.
Naye mama akamwambia naye vita haitafanya nini?
Haitakuwa.
Sometimes wamama wanasaidia wakiwa na ushuhuda yako.
Wanasaidia. Lakini saa zingine
Wanakuwa wangumu.
unaweza washa moto ikuchome hapo ikulipukie.
Wanakuwa wangumu. So hatukuchange kitu.
Yeah.
We married kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 5.
Yeah.
So tukaoa. So baada ya kuoa, I started ministry fully now.
After umeoa.
Ya nimeoa, nikaacha ile kazi nilikuwa pale. Juu mama ako na kazi yake pale, tuka strengthen hiyo kazi yake.
Yes. Oh.
Ikakuwa iko na nguvu. Tukakwanza biashara ni ya familia, sasa iko na nguvu.
Oh.
So ikakuwa yeye ndiye sana sana kwa biashara, mimi sasa kwa missions.
Okay.
So nikaendelea kwa missions mpaka wakati ukafika sasa kwenda kufungua kanisa Isinya.
Lakini sasa turudi hapa nyuma kidogo, after umeoa. Huyu mwenye hakuwa na mimba yako alifurahia tu na hiyo wedding? Alikuja kwa wedding kwanza?
Yes, alikuja kwa wedding na alituserve.
What?
Yes. Na mimba kwanza ilikuwa kubwa.
Alikuwa tu happy.
Yes.
Lakini hiyo wedding ilikuwa yake.
Kuna kitu navaa kuona. Hii kitu mama aliona.
Oh, so mama aliona.
Mama sijui alikuwa ameona mimba ya huyu ama ni roho wa Mungu alimwambia.
Aha. Lakini mama venye umeeleza alikuwa karibu aende. Kwa hivyo alikuwa anaona vitu before aende.
Alikuwa karibu aende. Hii ndivyo aende.
Okay.
Nakwambia hata huyu akiwa mimba ikiwa kubwa, alikuja kwa harusi na alikuwa anaserve watu.
Wow. Kushuhudia ex boyfriend wake akioa, anaoa sister yake.
Yes, anaoa sister yake. Na hata nilikuwa pale kwa madhabahu nikipandishwa pete tarehe saa 5 asubuhi na quarter aliona.
Anaona.
Na watu wakaamua ashangilie, nikaona tu ameshangilia.
What?
Wakati wa kuserve watu wakiwa wanaserve, nilikuwa namuona tu anaserve watu.
Lakini wewe hukuwa afraid huenda akakufanyia kitu, maana hii wedding ilikuwa yake, ukabalishwa kwa sister yake.
Hai,
Haukuwa afraid of that kwa sababu yeye alikuja kwa wedding.
imagine hiyo haikuclick kwa akili yangu. Haikuclick ati huyu msichana anaweza fanya chochote.
Kwa sababu wedding ilikuwa yake, haikuwa ya sister yake.
Yes, na hata date na unajua yeye alikuwa amejinyang'anyana kitambo, so tulikuwa tunakaa naye akiwa guilty kwa sababu alikuwa anakaa kwa kucheat akiwa anajua mimi simcheat.
Ni sister amemnyang'anya, ni kama kunyang'anya chakula kwa mdomo. Oh. Oh.
So already yeye alikuwa anakaa naye akiwa guilty, alikuwa ameachana na hiyo vitu. So after we married
Yeah.
and then now we have, tuko na mtoto mmoja. Something happened. Something happened. Ndio nataka msikilizaji wangu anishike kwa umakini.
Yeah.
Something happened. Do you know, sisi wanaume tunakuanga na marafiki zetu wanaume, especially wale mko rika moja, especially pia wale wako juu yako kidogo.
Juu yako kidogo. Yeah.
Sometimes wanaweza kumisguide.
Kweli?
So saa hiyo nimekuwa kwa ndoa, nimekuwa na church. So some of my friends ambao ni they are also, wengine hata walikuwa tumetoka ushago side moja, na wengine hata ni wahubiri.
Yes.
So I was misguided kwamba mwanaume hawezi kaa bila mpango ya kando.
Side chicks.
Hii mpango ndio hiyo. Huwezi kaa bila
Oh, wanakwambia huwezi kaa bila.
hii, huwezi kaa bila mpango ya kando. Na sasa unajua kwangu mimi sikuwa nimezoea, maana nilikuwa najua kuokoka ni kuokoka, ni kusimamia Mungu.
Lazima ukuwe msafi.
Hii lazima kuwa mtakatifu. So nakwambia ni ile unakuta kuna mko na gari, mnatoka mnaenda kutembea Machakos, unaona huyo amekuwa na kamsichana kake, huyu mwingine amekuwa na kake, na unajua kabisa they also have their marriage, you know their wives, you know their children.
Yes. Yes.
Haina kamsichana kake. So ikafika mahali kajiambia hata mimi nitakuwa na wangu.
Yes.
Hata kama hata mimi nitachukua wangu.
Yes.
Na nikashare na one of them.
Yeah.
Akaniambia nitakutafutia.
Yeah.
Tafuta msichana. Kana katafuta kamsichana kembamba, keupe, kadogo.
Yeah.
Kaniambia sasa huyu anaweza kuserve the purpose.
Sasa wewe ni black lakini akakupatia keupe na bibi yako alikuwa kala gani?
Keupe, skin light. Mbi yangu ni mweupe bado.
So uko na wawili weupe, wawili weupe mtumishi, bibi na mpango wa kando.
Wewe. Wele weupe. So
Kaa hivi.
nikaanza kuintroduce kwa vitu kama hizo.
Yeah.
Na nikaingia.
Okay.
Nikaingia. And we moved. Sasa kusema ati kitu haikufanyika, kitu ilifanyika. Kitu ilifanyika.
Ulicheat bibi yako, ulicheat bibi yako after how long after mmefanya wedding?
Mount, yes.
Na wewe ni mtumishi
After 3 years.
ukamcheat.
Yes. Tumefanya wedding after 3 years.
Yeah. Na ulimcheat na mtu wa church ama wa nje?
Hakukuwa mtu wa church.
Oh.
Alikuwa mtu wa mbali.
Nje.
Kwa sababu ile kuna kwamba huyu mtu alifanya kuletwa.
Oh, yeah.
Alifanya kuletwa.
Now friends.
Na marafiki. So alipoletwa, so mambo ikaendelea. Ikadomban, so nikajikuta niko ndani kabisa.
Yeah.
Na ninaongea hii nikiwa remorseful. I'm not proud about it.
Yeah.
I'm very nisikia nikiwa na regret about it. So ika happen.
Yeah.
Sasa ule msichana akakuja kujua this is a serious man of God.
Yes.
So funny now, she started attending the same church I am preaching.
Oh my God.
Nani alimuonyesha kanisa?
So unajua tukiwa na yeye, anajua mimi si mlevi. Anaona huyu jamaa ni msafi sana. So akataka kujua huyu ni pastor wapi, nikamwambia. Akaniambia one day nitakuvisit.
Yeah.
So innocently nikampatia hata direction ya church.
Oi.
So one Sunday nikitoka kwa ofisi nikipanda kwa madhabahu, she's there seated.
Na bibi yako pia ako hapo.
She's there also. Nakwambia hiyo siku ufunuo haikutembea. Haikutembea.
Uongo.
Haikutembea.
Neno ilipotea.
Ai, tembea aje?
Ukasahau gari.
Haikutembea.
Yaani side chick wako amekuja kanisa.
Nakwambia
Na amekaa hapo na bibi yako ako hapo.
hata ulipofika kwa nyumba, bibi yangu aliniambia service ya pili huku deliver. Because I know you. Service ya pili huku deliver.
Nini ili happen?
Ile kushtuka. Nikaona dhambi zangu mbele zangu.
Uwe.
Maovu yako mbele yako.
Uwe.
Alafu njui amekuja, akuja kusema nini?
Haki ya nani? Hiyo ndio shida.
So after service bado hakuna guards za kusalimia my wife. Na kumsalimia habari yako kwa mchungaji.
What? What? Unasema nini?
So na hakukuja siku moja, aliabudu mpaka akajulikana.
My.
Mpaka zao my young daughter mwenye already sasa alikuwa anaingia 3 years akamjua na wakajuana mpaka jina. Mpaka akikuja kwa ibada anabebea mtoto wangu snacks.
Oh my God.
Anakuja na kasoda na tu crisps.
Na wewe ukimaliza service ulikuwa unamfuata huko nje?
Yes. Sasa unaona ni ile ya unaona hiyo siku ya kwanza ndio nilishtuka na ya pili.
Oh.
Siku ya tatu nilizoea ikakuwa ni kawaida.
Sema, kumbe unaweza kuja kanisani.
Yes, na bado tunakutania kule nje tunafanya mambo.
Wa.
Monday tunakutana kama leo. Sijui kama leo ni Monday.
Leo ni Monday. Leo ni oh, Monday siku uko off.
Tunaweza kutana tukafanya mambo. So what happened after huyu msichana tumekuwa naye for some days na amezoleka mpaka mtoto wangu alimjua mpaka jina. So siku moja tulipoamka asubuhi mwendo wa saa 2 tulikuwa tunatake breakfast, my daughter ndiye aliamka na akaamuka akiwa ameboeka. Unajua naturally watoto wasichana wanapenda baba. So alikuja bio akabali ile meza nilikuwa nimeketi nikunywa chai, nikamchukua nikamketisha, nikamsema leta kikombe tuweke mtoto akunywe chai.
Yeah.
So akiwa anakunywa chai akaniambia, "Daddy," sasa hiyo mama yuko kwa kitchen. "Daddy, nikwambie kitu." Nikamwambia eh. Akaniambia auntie fulani, huyo msichana sasa, auntie fulani usiku alikuwa ananidunga na kisu.
What?
Nikamuuliza, auntie nani? Auntie fulani alifanya nini? Usiku alikuwa ananidunga na kisu. Na mimi najua msichana hakukuja hapa. So lazima mtoto wangu aliota.
Anaota na side chick wako.
Aliona side chick wangu akimdunga na kisu. Nakwambia nilishtuka hata chai haikuisha.
Wa.
Nikamwambia usiongee mambo tena, ni hivyo nitaenda kumwambia asikudunge. Unaona sasa? Unajua Mungu wangu hajui kama kuna kitu kinaendelea kwa ground.
Yeah.
So nikaona huyu ni Mungu anaongea kupitia kwa huyu mtoto.
Mtoto.
Nikajua huyu msichana side chick wangu vile amekuja church ana good agenda. So nikajua huyu vile anakuja amekuja kuharibu ndoa na haribu huduma.
Ama kanisa.
Nikajua huyu kuna ile siku ana time tu atakuja kuiharibu. So chai hata haikuenda. Nikamwambia mtoto nyamaza, tamwambia asikudukie, sawa, tukamaliza. So nikatoka hapa sasa, nikiwa natoka nje niende shughuli zangu because I also do some other business.
Yes.
Nilikuwa naenda kwa biashara yangu na maswali. Lakini sasa kile kilikiki kwa akili ni Mungu ananiambia kuna kitu kibaya huyu msichana atakuja kukufanyia na kitakucost.
Yeah.
Kwa hivyo tafuta vile huyu msichana utamtoa kwa hiyo kanisa na umtoe maishani mwako. Sasa kibarua ingine ngumu ilikuwa hiyo. Wacha sasa ile ya kuwa sister ya my ex.
Si ndio?
Sasa kibarua kubwa ilikuwa ya kutoa msichana hapo kwa hiyo ndoa.
Yeah.
So na unajua mimi ni mhubiri, ninaelewa ndoto.
Yeah.
Najua maana ya ndoto.
Yeah.
So na siwezi nikaignore hiyo ndoto. So I had to work out nitoe huyo msichana kwa hiyo church, na alipotoka sasa ninavunja ile urafiki na nivunje kiwango cha kwamba hata kuja ku revenge.
Yes. Na ulimtoa aje kwa church?
Ilikuwa kazi. Kwa sababu sitaki nimwambie vile mtoto ameona. Na sitaki mtoto akae aote tena. Ndio anaweza ota tena akaambie mama. Na mama naye anaelewa mambo ya kiroho. So what happened, nilijua ile kazi anafanya ni hii. So nikamtafutia ingine. Iko mbali from that town. Aende another town. Akuwa sasa hayuko maeneo hiyo, hayuko karibu na hiyo town niko, nikamtoa aende mbali. Unaona sasa? Nikamtoa akaenda mbali. So alipoenda mbali ndio nilienda nikikata nini?
Uhusiano.
Uhusiano, nikakata, nikakata, nikakata mpaka ikakatika kabisa. Lakini hata hivyo alinitishia na masimu bado na messages.
Okay.
Inaanza kuniambia, "I will tell your wife. I will tell your wife. I will tell your wife. Nitailipua." So nikajua ile ndoto mtoto aliona na kidogo kizo ndio.
Ndio hiyo.
Nitaambia mke wako niko na namba yake. Kwanza nachukua hiyo namba ya mke wangu, anamwesi ama anani SMS. Ananiambia hiyo si namba ya mke wako. Nitampigia zaidi mwambie. So ikaenda hivyo ikapoa. Lakini ilionekana kwamba where there is true repentance, God shows mercy. So maana Mungu aliona genuinity na true repentance, akaonyesha rehema na akazima hiyo moto.
Okay.
Unaona sasa? So ndio nataka kusema hivi.
Yes.
Unajua kuna watu ambao they cheat their spouses na wanasema, "Ah, mke wangu hajawahi jua. Hatawahi jua." Lakini ile madhara inafanyika kiroho ni kubwa kuliko hiyo ambayo unasema hujaona ama ile una expect ifanyike uone. So nataka imagine kama mtoto wangu hakuota,
Ish.
kanisa ingeisha na ndoa ingeisha, iishe.
Ndoa iishe.
Lakini Mungu ali make sure hiyo kitu anakireveal, anaongea na mimi kupitia kwa mtoto wangu.
So ukakata uhusiano mpaka ikaisha.
Nikakata uhusiano pole pole mpaka ikaisha.
Last message alisema nini kwako?
Last message okay, I remember kwa sababu ilikuwa ikafika mahali akituma messages sijibu. Kwa sababu ukijibu message unamwencourage kwa hiyo. So wakati nataka kumuongelesha, I call. Na nikimuongelesha simwambii sikutaki ama nimekuacha, namwambia niko busy.
Oh. Oh.
Nimeshikana, niko kwa meeting, niko kwa biashara, niko kwa hii, niko kwa hii. So the last message alinitumia akanitusi.
Kwenda huko.
Aliwahi kunitusi. Mimi ni mtu nimefanya psychology, najua. Huwezi kuwa theologian ni kuwa hujasoma psychology. Nikajua ukiona amenitusi, amenitoa kwa moyo.
Ameenda huyo.
The last message alinitusi, hiyo matusi aliniambia sitaki kusema online.
Hiyo kazi ulimtafutia, nani alikusaidia kutafuta?
Yaani ni uko na connections za watu, friends zako. Nikamwambia kuna msichana anatafutia kazi ya aina hii na hii na hii na hii. Yeah. So majamaa wakasakanya, wakasakanya, wakasakanya.
Na ukawaambia mbali.
Nikamwambia nataka mahali fulani. Ananiambia oh ni sawa, hii imepatikana ni sawa. Mimi ndio nilimbeba na gari yangu nikamhamisha na gari yangu. Kakunja utoto vitu tukaweka kwa boot.
Ake bibi yako ataona hii interview.
Niachie hapo. Niachie hapo.
Umai mwambie, umai mcheat?
Hapana. I've never.
Kai, hujai mwambia?
Sijaimwambia.
This bibi yako ataona interview yako.
Lakini
Imagine akiona hiyo interview bibi yako itafanyika nini?
I know she will forgive.
Are you sure?
Yes, I know.
Juu
That is why nimeisema.
na umesema kwa mtandao.
Yes, I know she will forgive. I know.
Na sipo.
Unajua kwa nini atasamehe? Atajua this was a plan of the devil to ruin the marriage and the ministry, kwa sababu nilichumbia dadake for 1 year na sikulala naye. You see now? Na sijamcheat na mwingine.
Muongelesha hapo hata kama atakuja kuona, mwambie tu kitu kabla tuendelee. Mimi na feel umwambie kitu. Mwambie tu in case across kwa hii video.
Unaona sasa?
Talk to her 1 minute ama seconds.
Nataka kuongea na mke wangu, mama ya watoto wangu. Nimesema mambo haya si ili nikudhalilishe ama nikudharau, na si ati ninajivunia vitendo kama hizo.
Yeah.
Nimesema kwa sababu ninatubu kwa Mungu na ninatubu pia kwako.
Yeah.
Kwa hivyo sijasema hii mambo ili ikuumize. Sijasema hii mambo ndio iharibu uhusiano ama marriage yetu. Nimesema ili Mungu anisamee, na wewe pia ukikutana na hii video bado nisamee.
Ni siri unatoboa.
I'm sorry. Ni siri ninatoboa ambayo imekuwa yangu na Mungu na shetani na ule mtu ambaye alitumwa na shetani katika ndoa yetu.
Lakini sasa unaiachilia kwa dunia.
Lakini sasa naiachilia kwa dunia.
Now after huyu msichana ameenda, umemhamisha. Nataka kaa hivi. Watu wanataka kujua after ameenda, ulirepent kwa Mungu?
Yes.
After their life iliendeleaje?
Even before, unaona, hata before akuje kuhama, wakati mtoto aliota ndoto, I stopped seeing her.
Yes.
Yes. So nilikuwa nimeacha kitambo, nilikuwa nimemwacha kumuona for some months.
Yes.
Unaona sasa, nikumbuka nilisema nilikuja ni kujipatia shughuli za kibiashara za kihuduma.
Yes. Yes.
So wakati mtoto hiyo night mtoto aliamuka akaota, I stopped seeing her.
Okay.
So and I repented. And nikaambia Mungu nipatie hekima ya jinsi nitamtoa huyu mwanadada kwa hii church.
Yes. So from there hujai cheat tena.
From there sijawahi cheat tena.
Hata uone mrembo aje umestand. Na what about friends wenye walikuintroduce kwa hizo vitu?
Sasa nilikuja kukata urafiki na wao.
Okay.
Tukabaki na ile kasho ya kukutana, mnasalimiana, mnakutana, mnasalimiana, mnakutana, mnasalimiana. Hivyo tu inaisha. Hakuna ile ya tulikuwa tunaenda kutembea mahali fulani tuende, hapana. Unajipatia, yani unajipatianga shughuli zako.
Yeah.
Hiyo unajipatia shughuli zako, uko kazi, uko hivi, uko kanisa, hivyo hivyo. So kwa sababu unajua hawa wanaweza wakakuweka katika mitego kama hiyo tena.
Yeah.
So nilienda tu nikakata hiyo, nikakata. Maana unajua ni kitu haikuwa ndani yangu. Ni ile peer pressure.
Yeah, haikuwa ndani yako. Yeah.
Hii haikuwa ndani yangu. So wao nilikuja nikawakata tu hivyo. Ijapokuwa unajua wale ambao walikuwa wamemnduzi kwangu bado aliongea na wao.
Okay.
Akawaambia huyo mtu wenu ako hivi, acha kuniambia moi vipi mbona mrembo ongea naye ama ni pesa ndio hauna. Hivyo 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 hivyo. Kwamba umeanza kuishiwa, unajua wanaume wakiishiwa wanaanza kuboeka hivyo, umeboeka hivyo hivyo. Hata mzee bado kwa messenger kwa zile alikuwa ananiambia tu, I know you are broke.
Eish.
I know you are broke.
Lakini wewe unajua chenye unafanya.
Ninajua mimi Yes, mimi si broke, najua siko broke.
Yeah.
Yeah.
How do you feel now that sasa umeconfess? How do you feel?
I feel relieved.
Okay.
I'm telling you.
Yes.
Nimesaidika. I feel delivered.
Najua kuna watu kama wewe, yani pastors huko nje, watu wa Mungu wanafanya vitu kama hizo, unaweza waambia nini? But hata before that, ningependa next time ukuje uongeleze vitu kwa ziko. Watumishi wanafanya. Kuna zile ndoa zimevunjika za watumishi kwa sababu vitu kaa hizi. So najua tutakuwa tunakurudisha mara ya pili. Arudi ama asirudi watu wangu? Arudi ama asirudi? Nataka comments. Comments iko wapi? Arudi ama asirudi? Arudi ama asirudi? Arudi. Watumishi kama hao utawaambia nini?
Unajua kile nitaambia watumishi wenzangu. Najua watu wengi wamenazwa kwa hiyo. Unajua kama kuna mtu trick wa kucheat ni mtumishi. Utampata. Utampata. Kwa sababu watumishi wengi wako na free time.
Oh yeah.
Ako na free time mingi. Alafu mama atamtrust kwa sababu simu ya mchungaji inapigwa na watu wengi.
Kila mtu.
So utaogopa kuchukua, ukute ni mtu anataka maombi.
Yeah.
So mama wengi wa wachungaji hawashikange simu za mabwana zao. Si kama wafanya biashara, hatutafika mama achukue simu, nani anakupigia simu saa 6 ya usiku. Lakini pastor upigwa simu hata saa 6 ya usiku ni mtu mgonjwa. Unaona, mtoto amekuwa mgonjwa ni mshirika anapiga. So wamama wengi wa wachungaji wachukuangi simu za sasa hii ni mambo ile nimesema kitu cha kwanza, watumishi wengi wako na free time mingi. Unakuta huyo mtu ako na ibada 2 kwa wiki. So hizo siku zingine mingi anaweza enda kutembelea huyu, anatembelea huyu. Akienda mission anaenda peke yake, lakini kwa gari ako na mtu mwingine.
Oh, kwa gari kuna mtu mwingine.
Yes. Anaenda, anatoka Nairobi akienda Thika mission. Ameacha bibi na watoto. Na kwa gari ako na msichana mwingine tu ako naye hapa, amelipia fare waende naye kwa mission.
Na so mnachukua manyumba huko.
Ako na mission 2.
Okay.
So kile naweza kuambia ni hiyo kitu huanga ina drain pastor spiritually.
Unakuta you are not effective enough. Mi najua kile nilikuwa nasikia ndani yangu. Unakuta unasikia you are not effective enough. Maana hata ukienda kuomba kuna kitu unakumbuka. Kuna kitu unakumbuka ulifanya.
Unaomba lakini
Kuna kitu unakumbuka ulifanya. Unaona sasa? So kile naweza kuambia ni waache.
Yes.
Waache. Concentrate na huduma ile Mungu alikuitia na your family. Hii pesa yetu tunapata ya madhabahuni ni pesa very sensitive. Yeah, ni pesa ambayo ni ya machozi. Mtu anakutolea ile alikuwa nayo yote. Alafu nao unaenda nayo kufanyia vitu zingine. So that is why wachungaji wengi kuna viwango hawatainuka zaidi kwa sababu ya hiyo laana ya hiyo pesa. Hata wasichana ambao bado wanaenda na wachungaji, hiyo pesa tu nataka mchungaji akununulie kukuchoma, bado ni pesa ya machozi Ya washirika.
ya washirika.
Ndio nataka ukule, ulipue nyumba, ulipue mtoto school fees. Hiyo ni bado machozi. Naona unashtuka hujasikia mtu anaongea hivi vitu. Wazi kama
Hapana, ya kuchiti nimesikia, lakini mambo ya pesa wengi wanaitishanga pesa.
So hiyo unajua hiyo pesa ni ya machozi. Ni ya kilio, ni dhabihu ya mtu amejinyima.
Sacrifice.
Nitoe ile nilikuwa nayo yote, nimebaki hivyo, na mchungaji ameniambia nitamuona Mungu. Unaona sasa? Lakini yeye akitoka hapo, hiyo pesa
kuku, chips, nini?
Hiyo pesa iko na baraka ikikuliwa na mke wako na watoto na watu wa familia, ama ikifanya ile kazi ambayo ni halali. Lakini ingine ya kupeleka watu out ambao they are not your wife or you are whatever, hapana.
Kumaanisha kuna siri zingine unajua za wachungaji utakuja kutuambia.
Kabisa. Niko na nyingi.
Uko na nyingi.
Niko na nyingi.
So tukutarajie very soon.
Nitarajieni Very soon.
Katika ministry yako, Mungu amekubariki na kitengo gani?
Sasa katika ministry yangu Mungu amenibariki na huduma ya deliverance. Na sana sana Mungu amenipatia neema ya kufundisha ndoto.
Oh, ndoto.
Ndio masababu Mungu alitumia mtoto wangu kuongea na mimi kwa ndoto. Juu Mungu anajua amenipatia kipawa cha kuinterpret na kufafanua ndoto. Yes. So hiyo Mungu amenipatia.
Lakini mimi jana nimeota nikifly na ndege nikienda Amerika. Ilikuwa inamaanisha nini?
Sinamaanisha utaenda Amerika.
Oh, ni hivyo tu direct.
Yes, unajua mtu kama wewe, unajua ndoto inategemea ni nani ameota.
Oh, by the way.
Sasa mtu kama wewe kwenda kwako Amerika si shida.
Oh.
Unaendanga tu ukitaka.
Unamaanisha
So, yeah. So utaenda.
Mtu kama mimi aje, kuna mtu hajaelewa hiyo kitu.
Unajua wewe si mtu mdogo. Unaona? Ndio nimekuambia wakati Nebukadnezar aliota.
Yes.
Wakati ndoto yake ilianza kutafsiriwa, haikutafsiriwa kama ya mtu mdogo.
Oh.
So ndoto inategemea ni nani ameota.
Haya, hebu nikuulize swali.
Na unatafsiria nani hiyo ndoto?
Mtu wa kuuza makaa. Mama wa kuuza makaa ambao anatuuzianga makaa mtaani. Ameota. Anapanda ndege anaenda Dubai. Yake itakuwa inamaanisha nini?
Unajua?
Mchungaji.
Unaona? Ndio nimekuambia. Nyote mnaweza ota mko mmepanda ndege. Lakini hiyo ndoto ukose kumaanisha the same.
Oh.
Kwa sababu inategemea ni nani ameota.
Oh.
Unaweza unajua ukianza kuinterpret ndoto, kwa sababu you don't anticipate a dream. Dream is not anticipated. Kwa nini nasema dream is not anticipated? Kwa sababu ukilala ulalangi ukijua utaota aje.
Of course.
So ukiamka asubuhi ndio utajua ulifanya nini. Na hakuna mtu ulala ndio aote. Ndoto ni kitu hufanyika kwa sababu ni activities za road. Kwa hivyo saa hii mtu mmoja, mtu anaweza kuota akiwa kwa ndege. Na mwingine aota akiwa kwa ndege. So if our president ataota akiwa kwa ndege, Na mtu mwingine anauza makaa aota akiwa kwa ndege. Zote ni ndoto za kupanda ndege, lakini zinaweza kumaanisha kitu tofauti.
Oh.
Hii ya president inaweza maanisha literally ataingia, maana ni mtu fly, ataingia kwa ndege na atafly ende mahali fulani.
Oh.
Lakini ya huyu ambaye anauza makaa inaweza maanisha kuna maeneo tofauti ya juu ya kibiashara ambayo Mungu anampeleka.
Anapanda. Wow.
Pasa anaweza ota akiwa anafly kwa ndege, inamaanisha ataenda kufly katika operation zake za missions ama za kiroho.
Missions.
Kwa sababu inaweza maanisha hata kiroho utaenda kufly. Unaenda dimension tofauti ya kiroho.
Yes.
Unaenda kuinuliwa kiroho, mambo kama yale.
Yes.
So Mungu amenipatia hiyo ufafanuzi wa ndoto.
Okay.
So nitakuja tu tena.
Utakuja, si ndio?
Nitakuja tena katika TV na nitakuja kuongea zaidi.
Tunakutarajia sana, tunakutarajia sana. Na sasa mtu akitaka okay, deliverance, una deal deliverance type gani?
Deliverance iko in dimensions. Deliverance iko in dimensions kwa sababu deliverance, you are deliverance from kutokana na attacks za mashetani.
Yeah. Okay.
So iwe ni madhabahu, iwe ni laana, iwe ni ataka kupitia kwa ndoto, iwe ni angano za kimapepo na vitu kama hizo ambazo they are demonic ambayo imesababishwa na mapepo. Unaona sasa? So sasa deliverance is in many ways and also for many dimensions.
Okay. Okay.
So huwa wewe ni mgonjwa, unajua there are demonic sicknesses. Yeah, kuna ma demonic whatever, magonjwa ya kipepo na mambo kama yale. So hizo zote Mungu anatutumia kukomboa watu.
Okay.
So Mungu anatumia through dreams and also through healing and also through advice. Unajua kuna deliverance nyingine unapokea through advice. When you are advised, unakombolewa.
Okay.
Unajua what to do and what not to do.
Okay.
Yes.
Wow, tumefurahia sana, tunakungoja sana kwa next episode. Lakini kuna mtu anasema nataka kuongea na wewe kidogo, maybe anafanya vitu zenye ulikuwa unafanya na ameshindwa kujitoa.
Kutoka.
Anashangaa atafanya, amejaribu sana lakini bado anavutwa na nyuma.
Yes.
Maybe mwingine ndoa ilivunjika kwa sababu ya vitu kama hizo, na angependa aongee na wewe.
Yes.
Ungependa uangalie pale, useme kitu ya mwisho na upeane nambari ya simu tunapomaliza.
Yes.
Yeah.
Basi nataka kuongea na wewe unayenitazama siku ya leo mahali popote ulipo.
Yes. Yeah.
Nilijikuta katika hali ile na Mungu alinitoa.
Yeah. Yeah.
Pia wewe Mungu anaweza akakutoa.
Yes.
Unahitaji tu mtu aongee na wewe, kwa sababu through that nili acquire experience na knowledge, na ninaweza nikaongea na wewe, tunaweza tukazungumziana, nikakupatia advice na pia nikakuombea, kwa sababu watu wengine kama wanawake wengine kama hao wanakujanga kwa maisha ya watumishi, wanakuanga wametumwa na shetani.
Yeah.
They are devil worshippers, they are devil agent, they are witches.
Yes.
Wametumwa ili kukamata familia yako na pia kukamata huduma yako.
Yes.
Na kwa hivyo you can also be delivered through prayers, kwa sababu maybe ni akili imekamatwa, mawazo imekamatwa. Unajua sometimes hao watu mtu akikamata na kuonyeshanga hata huduma haiwezi endelea akiwa hayuko, maana amechukua ile nafasi muhimu muhimu.
Yes.
Wengine hata wanakuja na pesa na kublind na pesa.
Yes.
Wewe unafikiria hiyo huduma haiwezi endelea kama huyu mama hayuko hapo, because she is everything.
Yeah.
So Mungu alinitoa hapo na Mungu anaweza akakutoa.
Yeah.
Maybe ulicheat, either your wife akajua ama hakujua, and you want to come out of it.
Yeah. Yes.
There is still nafasi ya kutoka.
Kabisa.
We can pray together, we can share together, and you can come out of it.
Yeah. Yeah. Pia nambari.
So nambari yangu ya simu ambayo unaweza ukanifikia nayo ni 0722 404 815.
Angalia hapa pa nambari. Yeah. Yeah. Rudia.
Namba yangu ya simu ni 0722 404 815.
Yes. Thank you so much mtumishi.
Nashukuru.
I believe very soon atakuwa na Yes, anatoka mbali lakini tunaomba Mungu amlinde ili akaweze kutuletea yale mengine ambayo amebakisha, maana amesema kuna siri nyingi sana za watumishi vile wanafanya mambo.
Amen.